Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga is in Makueni for a series of Azimio la Umoja public rallies where he is joined by three Ukambani governors, Kivutha Kibwana, Charity Ngilu and Alfred Mutua. The Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has skipped the meeting amid conflicting reports of disquiet with Odinga and looming cooperation talks. And the Kitui governor Charity Ngilu is currently on stage. Let's listen in.
We see and wait for His Excellency Uhuru Kenyatta kitoka kwa kiti ya uraisi, we must have a person who we have confidence in to lead this country. This is not a country that can be played with. Ile tunaona na yule alisema kuko wawili wako mbele, moja ni pirate. Hatutaki piracy kwa nchi yetu ya Kenya. Tunataka kiongozi ambaye atafikiria maslahi ya watoto, kina mama, wazee, familia, not mtu kutembea. Na niseme namna hii ya kwamba tulikuwa pamoja 2013, Mheshimiwa Rais Kenyatta akiwa na mheshimiwa huyu deputy wake, na tukawa na manifesto na tukasema, kwanza I'm shocked mimi nikiona huyu mtu saa ingine na switch off kila siku naona Citizen nikiiweka Citizen TV namuona nasema now what is this, na switch off until anatoka. Na niseme kwa namna hii, na niseme honestly, very painfully so, kwa sababu 2013 mimi nilikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na huyu mwingine, na tulisema tutapatia watoto wetu wote laptops. Yeye poor, and I'm sorry for President Uhuru Kenyatta, yeye anashika hiyo barabara, tulisema tunafanya hii na hii na hii, lakini yule alichukua amsaidie, anamfuruta miguu, anamrudisha nyuma, badala ya laptop.